Maisha mazuri, wapate mtu ambaye atawalea. Tukiendelea, Hillary Mutyambai ndiye mkuu wa polisi rasmi baada ya kuapishwa leo katika mahakama ya juu zaidi nchini. Mutyambai anachukua usukani kutoka kwa Joseph Boinnet ambaye aliapishwa pia hii leo kuwa katibu mwandamizi katika Wizara ya Utalii. Mwanahabari wetu Caroline B alihudhuria warsha hiyo ambayo iliongozwa na Jaji Mkuu David Maraga, huku Mutyambai akisisitiza kwamba ataboresha kikosi cha polisi.
I will discharge all my duties according to law without fear, favor, affection, or ill will. So help me God.
Katika hafla fupi iliyoongozwa na msajili wa mahakama Ann Amadi, Hillary Nzioki Mutyambai alilishwa kiapo mbele ya Jaji Mkuu David Maraga. Mutyambai alikula kiapo mara tatu kwa jukumu tatu anazotarajiwa kuongoza, ikiwemo kuwa mkuu wa polisi, ahadi ya kulinda siri za idara ya polisi na kama mwanachama wa kamati ya huduma ya kitaifa ya polisi. Kisha akatia saini stakabadhi muhimu za kumkaribisha ofisini. Katika hotuba yake, Mutyambai alitoa ahadi chungu nzima, mojawapo ikiwa kupambana na ufisadi ambayo anasema imekuwa tatizo sugu.
Ladies and gentlemen, this brings us to the end of the swearing ceremony for the new
Aidha, alitoa hakikisho ya ujenzi wa hospitali ya rufaa ya polisi na kujenga vituo vingine vipya vya polisi kando na kuimarisha vituo vilivyopo kwa sasa.
I will endeavor to make sure all police officers respect human right and fundamental freedom as enshrined in the Constitution of Kenya. I am ready to work with all persons of goodwill and all stakeholders in the security sector.
Mutyambai anachukua hatamu za uongozi kutoka kwa Joseph Boinnet aliyeteuliwa kuwa katibu mwandamizi katika Wizara ya Utalii.
The Kenyan people have given you that responsibility to serve it, to serve and serve them. And I'm very sure that you are going to do your very, very best.
And pray that Almighty God will grant him the health, the strength and the wisdom to discharge the responsibilities of that office.
Baada ya kula kiapo, Mutyambai alielekea katika ikulu kufanya mkutano na Rais Kenyatta, ambapo alitia saini mkataba unaomhitaji kudumisha maadili na uwajibikaji.
You know fully well we're in a process of both transition and reform in order to ensure that we are truly going to have a service ile ina abide by your motto of utumishi kwa wote.
Mutyambai mwenye umri wa miaka 55 atakuwa uongozini kwa muda wa miaka 4. Mutyambai sasa ni Inspekta Jenerali wa polisi wa tatu tangu kupitishwa kwa katiba mpya ya 2010.